Ni siku nyingine tena tunaendelea na kipindi chetu kuhusiana na manabii wa uongo, na leo tutakuwa tunaendelea na sifa ya pili ya manabii wa uongo. Basi kabla tujaendelea na kipindi hiki, napenda nimshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na kushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo umetupatia siku ya leo kujifunza neno lako. Naweka mikononi mwako ndugu huyu ambaye atakuwa akifuatilia neno hili, ukambariki na kumfundisha na kumsaidia sasa na mapenzi yako. Amen. Basi tutakuwa tukiendelea na sifa ya pili ya manabii wa uongo. Sifa ya pili ya manabii wa uongo, manabii hawa wanawaambia watu na kuwaaminisha watu mambo ambayo hawajatumwa na Mungu. Wanawaambia watu, wanawaaminisha watu mambo ambayo hawajatumwa na Mungu. Tukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 14 kuanzia mstari wa 13, nitasoma mpaka mstari ule wa 15 pale, nitaishia pale. Ndipo nikasema, ah, Bwana Mungu, tazama, manabii huambia hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyothabiti mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia, hawa manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Unasikia maneno haya ya Mungu. Israeli ilikuwa imemtenda Mungu dhambi. Baada ya kumtenda dhambi, baada ya kumtenda uovu Mungu, Mungu akafunga mvua, kukawa hakuna mvua katika nchi ya Israeli. Kwa kukawa na njaa kali, kukawa na tabu nyingi sana pale Israeli. Kama unavyojua, mahali ambako hakuna mvua lazima njaa itatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzalishaji wa mazao utakuwa haupo, au utakuwa hata kama ukiwepo utakuwa ni kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo wakawa na njaa kali sana. Ikafika wakati mpaka Mungu mwenyewe akamwambia nabii wa kweli wa Mungu Yeremia. Mungu akamwambia kwamba usiwaombee hawa watu. Usiwaombee hawa watu. Tena anasema kwamba hawa watu, ukirudi pale nyuma mstari wa 12, maandiko yanasema kwamba hawa watu wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazitakabari, bali sitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Kwa hiyo Yeremia alikuwa akiwaombea, akiomba kama nabii wa kweli wa Mungu, na yeye alikuwa akiomba rehema mbele za Mungu, rehema mbele za Mungu kuhusiana na taifa la Israeli. Lakini walikuwepo manabii wengine walikuwa wameshaasi. Sasa hawa manabii wengine sasa ndio walikuwa wakiwaambia Waisraeli, watu wa Mungu, kwamba njaa haitatokea. Wanawaabisha njaa haitatokea, watu wana njaa. Sasa hawa manabii wa uongo hawakujua kwamba ni mpango wa Mungu wa taifa la Israeli kupita katika njaa, kwa sababu walikuwa wamemkosea Mungu. Na ndio maana kuna muhimu sana wa kujifunza neno la Mungu. Kuna mambo mengine Mungu anayaruhusu yatokee kwa mtu kwa sababu huyo mtu amekosa au ameacha kumtafuta Mungu, au huyo mtu ameendelea kumkasirisha Mungu, huyo mtu ameendelea kufanya uovu. Kwa hiyo Mungu anaamua kuachilia mabaya juu ya huyo mtu ili huyo mtu ajifunze. Wewe leo hii nabii ukija ukamwambia kwamba mabaya hayatakutokea, vitu hivi havitakutokea, ngoja nikwambie rafiki yangu. Na ndio maana nabii wa Mungu lazima kwanza ashughulike kwanza na kiroho cha mtu. Hakurupuki, anashughulika na kiroho kwanza cha mtu. Hicho kiroho cha mtu au roho ya mtu ipatane na Mungu kwanza. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengine yanatokea kwa mtu ni kwa sababu huyo mtu amemkosea Mungu, au Mungu anataka amfundishe kitu. Yawezekana kuna uovu huyo mtu amefanya.
Sasa wewe ndugu yangu nabii wa uongo, mtu anakuja, mtu ametoka kufanya uzinzi kule, halafu Mungu anachia kibano kwake, halafu wewe unakurupuka tu kwamba haya mabaya hayatakutokea, hivyo vitu havitakutokea. Shughulika kwanza na kiroho cha mtu. Mtu anakunywa gongo mpaka anajikojolea, alafu huyo mtu anaumwa kansa au huyo mtu anaumwa mapafu kwa sababu ya gongo anayokunywa. Baada ya kushughulika kwanza na roho yake, wewe unafika tu na kupuka, Mungu akusaidie, mabaya yataondoka kwako. Halafu anakuambia zaidi huyo mtu unahitaji fedha kutoka kwake ili umuombee. Huo ni utapeli uliopindukia, ni utapeli uliopindukia. Sasa taifa la Israeli lilikuwa limefanya mambo mabaya sana kwa Mungu. Kwa Mungu akaamua kuadhibu kwa njaa. Akaamua kuadhibu kwa njaa. Sasa shida ilikuja hawa manabii wa uongo walipokuwa wakiwatabiria watu kwamba njaa haitawapata, hamtapata na matatizo, wakawa wanatabia watu kwa uongo. Sasa hapa ndo Mungu anampatia majibu nabii Yeremia, Mungu anampatia majibu kwenye mstari wa 14, ndipo Bwana akaniambia hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma. Kwa hiyo Mungu anamjibu nabii wa kweli wa Mungu, anamjibu anamwambia, mimi hao watu wanatabiri kwa uongo, mimi sikuwatuma. Kwa manabii wa uongo wanatabiri vitu ambavyo hawajatumwa na Mungu, wanawaaminisha watu vitu ambavyo hawajatumwa na Mungu. Hawajatumwa na Mungu. Mungu anamwambia Yeremia kwamba mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Ushangaa mtu anakuambia Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, kumbe ni uongo mtupu kabisa. Ni akili yake. Mungu ameniambia fanya hivi na hivi na hivi, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. Wewe usije ukatapeliwa, ni uongo mtupu, uongo mtupu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia kwamba mimi sikuwatuma wala mimi sikuongea nao. Sikuongea wanawapeni unabii wa maono ya uaguzi. Kwa Mungu anamwambia Yeremia kwamba hawa manabii wa uongo wanawapeni unabii kwa maono yao ya uaguzi. Kwa hiyo hao ni waaguzi na ni waganga. Ni waaguzi. Ni waaguzi. Yaani sema tu hawajabeba tunguri. Tumezoea waaguzi wa kule vijijini wanakuwa na matunguri. Lakini hao sasa waaguzi wao uko level ya juu. Katika ulimwengu wa giza wako level ya juu. Hawahitaji kubeba na tunguri, lakini kuna kitu alichonacho, anachoagua nacho. Kuna wengine wana pete, kuna wengine wana saa, kuna wengine wana miwani, kuna wengine wana kitu chochote tu ambacho kinawafanya wafanye huo uaguzi, na hicho kitu kinakuwa kimeunganishwa na shetani. Kwa hiyo ni waaguzi, kwa hiyo wana mapepo ya uaguzi. Ndio maana nakwambia, ushangaa mtu anakuambia jana nimekuona ukipita mahali fulani, jana nimekuona ukinywa maji mahali fulani, jana nimekuona ukiwa unaendesha baskeli mahali fulani. Ni mapepo ya uaguzi ndio wanaowaambia mambo ya namna hiyo. Nabii wa Mungu wa kweli hawezi kuongea mambo ya kijinga kama hayo. Nabii wa Mungu wa kweli lazima kwanza amsikilize Mungu. Mungu anasema nini? Sio unakurupuka tu sema Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. No. Ninawaambia rafiki zangu ambao mnanisikiliza, watu wa Mungu wenye mpango wa kwenda mbinguni, msije mkakubali kutapeliwa na manabii wa uongo. Fuatilia mafunzo haya, utaendelea kuelewa. Kwa hiyo hawa watu wanatoa unabii kwa maono yao ya uongo na uaguzi. Wanatumia uongo mwingi sana, uongo mwingi sana. Ndio maana maneno mengi sana. Maneno mengi sana ya kuhamasisha watu, kuhamasisha watu, maneno mengi sana. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unasikiliza, lazima tujihadhari na hawa manabii wa uongo. Kwa hiyo wanakuwa na maneno ya ubatili.
Ndani ya mioyo yao. Kwa wanakuwa na udanganyifu mwingi sana. Sasa Mungu anasemaje? Mstari wa 15. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havitaingia katika nchi. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia, hawa manabii mimi nitawaangamiza. Kwa hiyo Mungu lazima atashughulika na manabii wa uongo. Na ndio maana manabii wa uongo huwa wanakuwa na lifetime. Wanakuwa na muda fulani, baada ya muda fulani wanapotea. Wanapotea. Na ndio maana wapo manabii wengi maarufu hawakwenda hata zaidi ya miaka 10, wengine ni miaka 5 tu, wanakuwa maarufu, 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 wanakusanya kusanya watu, wanakusanya timu kubwa. Ikishafika ile idadi sasa ambayo mpango wao mkakati wao umefika, tayari hawa huwa wanapotea, hawasikiki tena. Wapo manabii wengi wengi sana, wapo wahubiri wengi wanaojifanya ni wahubiri wengi sana, hawakwenda miaka mingi, wengine miaka 5, wengine miaka 10, lakini washapotea, hawasikiki hata kusikika. Na wengine mpaka ilifika wakati wakasema, wakakiri kabisa kwamba sisi tulikuwa tunatumia nguvu za giza. Sasa ndio unafikiria sasa mtu alikuwa anatumia nguvu za giza, halafu na wewe ulikuwa mfuasi wake, nini ambacho kinatokea? Kwa moja kwa moja wewe ushajisajili kuzimu. Ushajisajili kuzimu. Siku moja nilikuwa natembea sehemu moja Mwanza, sitapataja. Sitataja sehemu yenyewe, maana hiyo sehemu inawezekana unaifahamu. Nikapita pale karibu na kanisa moja hivi. Kanisa moja fulani. Nilikuwa na ndugu yangu akawa ananieleza, bwana, kanisa hili mtumishi wa hapa watu wanasema kwamba ishaenda mbinguni, tena mbingu ya tatu. Sasa nikamwambia inakuwaje, how comes mbingu ya tatu? Mbingu ya tatu alishaondoka, yeye yuko mbingu ya tatu. Sasa kwa bahati nzuri nyuma yetu alikuwepo mama mmoja anaabudu kanisa hilo. Anaabudu kanisa hilo. Yule mama akasema kwamba huo ni uongo. Akadakia, huo ni uongo. Twendeni kanisani muone kama hamtamkuta. Mtu mwenyewe zaidi ya miaka 3 hasikiki yuko wapi. Baadaye nikaambiwa kwamba hawa watu walishawahi kufanya jambo baya katika mazingira haya, katika maeneo haya. Yakiwepo mfululizo wa matukio mengi sana ambayo wameyafanya. Na mpaka leo huyo nabii hasikiki yuko wapi, hajulikani yuko wapi. Rafiki yangu, hawa watu wao wanakuwa na mwisho. Mwamini Yesu akusaidie. Achana na mkumbo wa manabii wa uongo. Jifunze neno utaelewa, hautatapeliwa kizembe. Jifunze neno utaelewa, hautatapeliwa kizembe. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba hawa watu wanatoa unabii wa maono ya uongo na uaguzi. Kwa hawa watu ni waaguzi kama waaguzi wengine. Nimekwambia kwamba hawa watu ni waaguzi wa kidijitali. Hawatembei na matunguli, hawatembei na mikia ya ng'ombe, hawatembei na vitambaa vyekundu na vyeusi kama tumezoea tukiona wakifanya waaguzi wengine, lakini wana vitu ambavyo vimeunganishwa kuzimu, vimeungamanishwa na mapepo ya uaguzi. Kwa hiyo hawa wana mapepo ya uaguzi, wana mapepo ya uaguzi. Rafiki yangu, usikubali kutapeliwa. Kaa makini sana, jifunze neno la Mungu. Dunia ya sasa hivi ishabadilika. Dunia ya sasa hivi ishabadilika. Sio kila mtu anayekuja akikwambia habari za Mungu akitumia Biblia kwamba Mungu yuko ndani yake. Manabii wa uongo watakuja wakizungumza habari za Mungu, habari za Yesu na wakitumia Biblia, lakini nyuma ya pazia ni waaguzi kama waaguzi wengine. Lakini namna ya kuwatambua, utawatambua kwa kujifunza neno la Mungu, utaelewa.
Na ufuatie kipindi hiki, hapo mbele nitakuonesha namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Lakini kitabu hicho hicho, kitabu kingine cha Ezekiel 13 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Kwa hiyo hawa ni manabii wajinga, wanafuata roho zao wenyewe na wala hawana haya, kwa sababu wametumwa, ni mkakati wa shetani, wametumwa kutoka kuzimu, wametumwa na shetani kufanya kazi hizo na wanatimiza maandiko. Yesu anasema kwamba manabii wa uongo watatokea na kufanya miujiza na mambo makubwa, wanatadanganya watu wengi sana na kupoteza watu wengi sana. Kwa hiyo wanatimiza maandiko. Mimi si walaumu, wanatimiza maandiko, ila wao mbingu kwao haipo. Maandiko yakishatimia, wao wanatimiza maandiko alafu wanapotea. Rafiki yangu, dunia ishabadilika. Kaa makini sana, jifunze neno la Mungu, utaelewa. Na naomba Mungu akusaidie ili upate kuelewa, upate kuwatambua manabii wa uongo. Hawa wanawaaminisha watu mambo ambayo hawajatumwa na Mungu. Wanawaaminisha watu mambo ambayo hawajatumwa na Mungu. Wanawafundisha watu mambo ambayo hawajatumwa na Mungu. Sio kila mtu asemaye Bwana Bwana atakaye urithi uzima wa milele, bali ni yeye yule afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Kuhubiri neno la Mungu haimaanishi kwamba unafanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Kuwa mchungaji haimaanishi kwamba wewe ndo unafanya mapenzi ya Baba aliyeko mbinguni. Kuzitoa wewe ni nabii haimaanishi kwamba wewe ndo unafanya mapenzi ya Mungu. Wapo manabii ni waongo kabisa, ni wahuni kama wahuni. Wapo wachungaji ni wahuni kama wahuni. Wengine wapo wainjilisti, wapo walimu, wapo watu wanafanya mambo mengi sana kupitia Biblia, na watu wanafikiri ni watumishi wa Mungu. Wengine ni matapeli waliopindukia, na wengine ni wahuni kama wahuni, wengine kabisa utani. Sasa kinachotakiwa wewe ni kujifunza neno la Mungu ili kusaidie katika maisha yako na familia yako na katika eneo lako. Niseme Mungu akusaidie na Mungu akubariki kupitia somo hili fupi. Tutaendelea na vipindi vingine baadaye. Amen. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amesikia neno lako, ukamsaidie apate kuelewa maandiko haya na apate kuyatafakari, akamsaidia katika maisha yake kwa utukufu wa jina lako, na washukuru. Amen.